Wakakaa wakashauriana, wakasema ai, tunataka ni lazima ata ule mwingine. Okay. Okay. Hata kama ni ukweli zaidi, shida ni William Ruto na uchumi wetu, watafika mahali waseme ni nani atamtoa. Na mimi nataka kuambia nyinyi mkiwa hapa, hakuna mwingine, unamwangalia ako hapa, ako hapa. Huyo mjamaa jua, huyu mzee wa Molo amezungumza, mpigie huyu makofi, amezungumza kwa nguvu kabisa. Ruto ni mjanja, anangojea ati candidate ya opposition ni nani. Mkiweka yeye namna hii, anaanza ukarabati, anaanza ukarabati. Hata huku kwake kwa UDA ataanza ukarabati, ukarabati. Na tunajua ukarabati iko wapi, tunajua ataichezea wapi, tunajua, tunajua. So msiwe na hofu. Looking at the sixth president of the Republic of Kenya. Na msiwe na hofu ya kwamba nitawachilia hii kiti. Nasemanga na huyu rafiki yangu Willis Otieno, tumetoka mbali. Tumetoka mbali na huyu kijana. Na ni kijana. Huyu kijana tulikuwa na yeye in 2017 wakati tulikuwa nasaidia Raila Amolo Odinga. Na nilitoka kwa Uhuru kwa sababu ya hii maneno. Willis Otieno alikuwa campaign manager 2017, ile ya NASA, ile ya kwenda Canon, huyu ndio alikuwa campaign manager ya baba. Mpigie makofi. Na Willis Otieno, msione ati kichwa wa kila kitu imejaa huyu. Pigie ni wa huku, ni wa huku Siaya. Huyu wakati Uhuru alivamia nyumba yangu in 2017, huyu alikuja na baba kuokoa mimi. Simpigie makofi. Baba akienda handshake, huyu akasema ai, mimi niliona hiyo campaign, mimi najua nani alitengeneza hiyo. Hii mambo ya kwenda kwa baba ati uende na Uhuru, nimewachana na hiyo maneno. Mimi Jimmy, ukinionyesha ni hivi, naenda hivi. Kutoka 2017 hajaniwacha, tumekuwa na yeye. Kasongo alivamia nyumba yangu tena. Na huyu mbaya. Afadhali Uhuru kidogo hurumia yangu. Nitamuonyesha hivi punde. Askari walikuwa wamekanyanga bibi yangu kwa shingo chini namna hii, kwa nyumba yake, kwa nyumba yake. Vile kijana yangu Maina anapigwa na askari 10 hata na bunduki namna hii, na anaamka anasema hamtaingia, anapigwa tena. Niko na nephew mwingine na alipigwa hivyo hivyo. Wambui wangu, my own mother, Wambui akapigwa hapa makofi. Huyu hana huruma, hana humanity, hana. So ukisikia Gen Z wakilia, ni kweli ni mnyama huyu mtu, ni mnyama.
Nime mwenyewe nyumbani. So ukisikia watu wanalia, tafadhali please, tafadhali musikaribie huyo mjamaa, musimkaribie, hata nyinyi mtaisha, mtaisha. Huyu ni shaitani hapa na sisi. Unajua kwa hii in 2020 all the way mpaka awe deputy president alikuwa anakula chakula kwangu. Yes. Yes. Muulize hata NDC yake alisema wazi wazi, wakati walitengeneza ile agreement yao na Uhuru, kulikuwa mtu mmoja ndani ya room, mimi Jimmy Wanjigi. Alikuwa naishi kwa nyumba yangu, anakula ana nini. Huyu ambao walimweka kwa shingo, alipikia chakula anamletea namna hiyo. Kama ni kwangu anaweza namna hiyo, kwenu ni nini? Wengine wametuma tu, wametupa tu kuimagine. So mjue roho yetu tuna yenu na tunajua hawa watu na tunawauliza tafadhali, hii si wakati wa vita, si wakati wa matusi, ni wakati wa tushauriane na ukweli, si wa uongo, ukweli. Tafadhali. Na mimi nawaomba mkienda kuona wananchi, kwa sababu nyinyi ni viongozi, mkienda mashinani mshauriane bila vita, mzungumze shida yetu, na ni shida ni moja. Manyumba zinaharibika kwa shida moja. Mupeleke ujumbe wetu, message yetu ya Noah. Mafuriko imefika, itavamia sisi wote, hakuna mtu ambao atabaki. Tafadhali ingieni hii Noah, safina ya ingie, tuokoe watu wetu, muingie. Na sitaki kusikia kuna vita kuna nini, upole tu, kwa sababu tuko na agenda. Kwa upole tu, tuko na message. Mungu haina vita, iko na vita, haina vita. Wale ambao wanataka kupigana, wana kelele ya matusi, waendelee, hiyo ni shauri yao, labda hiyo ndio siasa yao. Sisi ni kwa upole, na nataka mjue huyu namjua. Wacha wale ambao walimjua 2022 tunamjua. Hakutu nchi hii angusha kwa upole kwa Mungu. Hata yeye anajua Jimmy is not a joke. So wamekuja mara mbili wamenipata kwa hiyo nyumba. So wale ambao wanasema tuogope, nani anaogopa? Kuna mtu alisimama hapa anasema usiogope. Mimi niogope nini? Kwani nini? Nangojea nini kwa maisha yangu? Nangojea nini? Simu nikipiga moja, hata watoto wangu wamemaliza shule. Simu, wacha kupiga hawa risasi, mje unipigie. Yeah, what else do I want? Kuna nini natafuta ingine other than kusaidia watu? Hii miaka ambayo niko nayo ni kusaidia watu tu.
So naogopa nini? What am I living for? Kuna kitu ambao sijaona. Kama ni ile watu wanakula huku Ulaya, ile mzuri, ile sijui caviar, hii yote tumeona hii kitu, kila kitu. Kiwa hata watu. Nchi hii imetubariki sisi wote. Na kama tuko na umungu ndani yetu, pastor ameenda wapi? Oh, yuko pale. Kama tuko na umungu ndani yetu, we must leave this country, this world better than we found it. Hiyo ni jukumu yetu. That is what we are living for. Hiyo tu. Baada ya hao, others take over. So please, kwa viongozi, kwa upole, kwa roho moja, wangu nisaidie. Naona mnachoka. Unasikiza huku mbele, huku huyu mtu atajaribu, ikipigwa msijali. Hii msafara hata akijaribu namna gani, hata akifanya nini, na nyinyi wananchi, kuna mahali ataponea. Na msifikiri mkituona kunga tunapigwa ndani, mewachana na hii msafara. Umeshika? Na si ile ya mchezo ambao unasikia na sijui ati makanisa sijui anatupatia basi. Hapana. Ile vita ambayo itakuja kwangu itakuwa kubwa sana. Itakuwa, mujue mimi ni Noa. Mimi ni Noa. Na hii mwelekeo sitaiwachilia. Na kama Mungu anataka niachilie, si atanichukua? Si atanichukua? Na msijali, hata akinichukua, kuna wengine ambao ni wanasafina ambao wanaeneza hii safina mbele. Si ndio? Si ndio? Sisi hatuogopi kitu. Nothing. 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 Nataka muende chini, msidoubt ati, oh, Jimmy. Wale tulikuwa na wao. Agenda ni kweli ule nasema hawana. Ni kweli. I will tell you the truth. Agenda yao ni moja. Kung'oa Ruto. Na sasa muuliza hivi hivi, nataka mwisho. Ubadili. Unataka mubadilisho, situfagie wote. Situfagie wote. Wapi yule mama Kadenge? Alizungumza mambo, wewe ndio ulizungumza mambo ya fagia wote. Tufagie wote. Wataka hivyo? Unataka hivyo? Bas, lead the way. Way. Sasa, it is the time to decide. Viongozi. Viongozi. Kabila. Choose kabila. Si hiyo kama wewe ni human, Mungu. Wewe ulichoose kama wewe ni black or white, Mungu. Sasa unajigawa kabila gani hapa? Kabila ni mambo ya Mungu, and God made us, Pastor, correct me, in.
Yes or no? Ya from Kenya, nani alitengeneza Kenya? Si ni mzungu alichora hii boundaries? Ni Mkikuyu alichora? Ni Masai alichora? Sasa mnasema mnajigamba hapa ati oh. Ah, no, hiyo si siasa yetu. Sisi siasa ni every household in sisi tunaenda direct kwa nchi. Umekwenda direct hapo, mtafute vigogo niende na vigogo. No. Unajua sometimes naendaka mahali wananiuliza, "Jimmy, uko na?" Nauliza, sasa nani nani namna gani? Unatembea na nani? Nasema mimi natembea na wananchi, nazungumzia wananchi. Mnataka kuona nani hapa? Wengi wanasema nani anakusupport kutoka Wajaluo? Nani anakusupport kutoka Coast? Nani anakusupport kutoka Northeastern? Sema si wananchi wananisikia, na kama hawajanisikia nitaenda karibu na wao wanisikie. Mambo ya kutembea na vigogo, mnataka na vigogo? No, bwana, wewe unasikia? Unataka na vigogo? Wananchi ama vigogo? Bas, si nyinyi mmekata hiyo shauri. Nikija Laikipia sitaki kusikia mtu anasema oh, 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 oh. Nikija Nyandarua sitaki kusikia. Nikija Kuresoi, Kuresoi na hapa Nakuru naanza, naona nitaanza na Kuresoi. Nyinyi muko na moyo kabisa hapa. Nita Kuresoi. Nitatwanga huyu mjamaa kabisa. Si mulisema hakuna mtu wetu. Wakati tumbo kesho leo has sisi kuja direct kwa wananchi and will keep coming direct to the wananchi of Kenya. Elimu yetu nikizungumza, unasema safi kabisa. Nikitaja afya, unasema, nikitaja ukulima, nikitaja biashara, nikitaja kanisa. Haleluya. Nikitaja madini, Wanjigi. Harambee! Harambee! Mungu, asanteni sana. God bless you.